Baada ya mwaka 2018 sasa ni 2022 kwa Young Africans kuweza kutinga hatua ya makundi ligi ya shirikisho barani Afrika. Niko na mwamba wa Umalila, sauti ya radi, Baraka Adson Mpenja, atusimulie angalau kwa ufupi dakika 90 zilikuwaje, mwamba wa Umalila?
Tumeona mechi nzuri, mechi yenye mvuto, mechi ambayo wananchi Yanga waliamua kwa pamoja. Mimi nimefurahi sana kuona Yanga wanacheza mpira mkubwa, ni kama wako uwanja wa Benjamin Mkapa, kumbe pale ni Stade de Rades mjini Tunis. Wanagonga moja, wanaachia, anaiomba, anaitaka tena, nipe mali tucheze. Waarabu wale wameteseka, hawaelewi nini kimewakumba, mpaka wao wenyewe na shangaa tu, makopo makopo imekuwaje? Mashabiki hawaelewi iliyovaa nyeusi ndo Club Africain au ndo Yanga, watu hawaelewi. So nawapongeza sana Young Africans kwa kucheza vizuri, hilo ni jambo la kwanza ugenini. Jambo la pili, wamefanikisha nia yao ya kusonga hatua makundi ya kombe la shirikisho. Unajua walipotoka Suluhu Dar es Salaam, ni kama mashabiki wengi wa Yanga na wanachama waliingiwa na ubaridi. Ukisikiliza maoni yao waliwaka sana, wakalaumu kila anayepita mbele yao. Hata kama ukipita wanaambia wewe sio kiongozi wa Yanga ili mradi tu apate mtu wa kumlaumu. Wakawatupia lawama viongozi, wakawatupia lawama wachezaji, wakaona kama haiwezekani tena. Na hata ukiwasikiliza ukiwaambia lakini bado mna dakika 90 nyingine kule Tunis, nchini Tunisia, wanakuambia ndo basi tena haiwezekani, kama tumeshindwa kushinda hapa kule kaka haiwezekani. Nafikiri leo wamejifunza kwamba they have to respect football. Mpira unahitajika kuheshimiwa. Boli ni kitu cha ajabu sana, una kusurprise, na kiukweli mpira umewasurprise watu, umewasurprise hata wanayanga wenyewe walivyoanza kipindi cha kwanza, kaka bwana, kama inawezekana hivi, wakaenda kama inawezekana hivi, dakika zinakwenda, maana walikuwa wanahitaji suluhu aende kwenye penalty. Aziz Ki the master anafanya makubwa katika mechi kubwa, alisajiliwa kwa ajili ya kazi hiyo, anawapeleka Yanga group stage ya CAF Confederation Cup. Kwangu mimi ni bravo kwake yeye binafsi, ameibeba timu mgongoni, lakini kongole pia kwa Farid ambaye aliingia akafanya vitu vikubwa sana, watu wameenjoy. Lakini pia kongole nyingine ziende kwa Professor Eli Professor Nabi. Siku ile anaondoka watu wakasema kama anaagaaga hivi, yani kama ulikuwa umemtegea kwamba leo akifungwa tu leo Nabi anabaki na mabegi kwa atarudi nayo Dar es Salaam.
Kabeba na mabegi yake.
Watu wamefurahi, amekuwa na game plan nzuri, amewatuma wachezaji wake wafanye kazi nzuri, wamefanya kazi ambayo imetukuka na hatimaye Yanga hao wanakwenda group stage. Ni furaha sana kwa wananchi.
Nikupa nafasi ya kugawanya kwa asilimia, Djigui Diarra ameperform kwa kiasi gani leo ama kwa asilimia ngapi?
8 kwa 10. Sasa unajua kwenye football tunatoa sana alama 10. Ukisema alama 10 kwa ngapi, mimi nampa max 8 kwa 10. Ameperform kwa kiwango kikubwa sana. Nilifurahi namna alivyokuwa na force wakati mwingine akiwa na mpira. Unajua Djigui Diarra ni modern goalkeeper. Kuna magolikipa wa kizamani unajua yeye yake mikono miguuni ndenge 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 keke keke. Djigui Diarra hata ukimweka uwanjani anacheza pasi zake, akicheza goal kick, akishika mpira namna anavyopiga kofi mpira unafika kwa Morrison, unafika kwa Jezi Moloko, na akidaka mpira alikuwa ana force twendeni tukacheze, inawezekana. Na timu baada ya kupata goli alicheza vizuri sana, na hata wakati ule iko bila bila, walikuwa wanajua matokeo ni muhimu kwao, yanaweza kuwasaidia kubahatisha kwenye penalty. Wanasema penalty hazina mwenye. So kwangu mimi Djigui Diarra alituliza tempo ya mechi. Kuna muda alionyeshwa kadi ya njano, lakini ilikuwa ni delay technique kwa sababu yeye ni goalkeeper, anaiona timu kwa mbali kuliko mchezaji mwingine. So Djigui Diarra ameonyesha kwamba ni professional goalkeeper, anaweza kufanya timu ikapunguza pressure pale ambapo wanahitaji matokeo. So kwangu mimi ni 8 over 10, na kama ni asilimia maana ni 80 kwa 100. Ameperform vizuri sana, so ni salute. Hii salute ukipiga watu wanaweza kama watu wanaweza wakaona bora unapiga salute ya jenerali pili. Hii ni salute ya kijeshi bwana, hata jeshi napiga. So salute kwa Djigui Diarra, sio ya yule striker wa timu nyingine bwana.
Sawa, mara chache sana kumshuhudia Stephane Aziz Ki akitoka benchi na kupata nafasi ya kuingia. Leo tumeshuhudia pengine nafasi ile ya kuwasoma wapinzani ndani ya dakika zile ambazo alikuwa benchi ndio imempa nafasi ya kwenda kuitumia na kufunga goli.
Unajua Stephane Aziz Ki ni miongoni mwa wachezaji wakubwa barani Afrika, Na ametoka ASEC Mimosas ya Ivory Coast akiwa ni mchezaji bora wa timu, mchezaji bora wa ligi ya Ivory Coast ama Cote d'Ivoire. Na alivyoanzia bench, unajua mechi ya kwanza kulikuwa na mijadala mingi sana wachambuzi. Kila mtu alikuwa anatoa maoni yake. Kwangu mimi of course, kila mchambuzi ana haki ya kutoa maoni na ni haki ya mtu kuchambua. So long as, sasa kuna wengine wanachambua, wanaweza kuchambua kweli, wengine wanachambua kiujanja ujanja, hata mashabiki. Unajua mpira wa miguu ndio mchezo ambao una wachambuzi wengi zaidi duniani kuliko mchezo mwingine yoyote. Ikija boxing hapa kuna watu watakuwa ukisikia hii sijui akina Aidan Mlimila wale, sijui orthodox, ukisikia sijui jabu, ukimaliza bwana jabu ndo nini akina Gilbert Johannes, mtu anambia jabu eh? Ah, mimi nimesikia tu mnasema mpiga jabu. Lakini kwenye football watu wengi ni wachambuzi, hata mashabiki wengi walikuwa wanalaumu kwa nini Profesa Nabi analazimisha. Sidhani kama analazimisha, labda yeye kwa utashi wake anaona inawezekana na inafaa. Anawaanzisha Faisal na Aziz Ki. Wanaamini kwamba Faisal Salum Zanzibar Finest akicheza karibu na goli ni hatari zaidi, kwa sababu ana uwezo wa kustrike ile long range shooting, ana uwezo sana na amefunga magoli mengi kwa umbali mrefu. Kwa hiyo akawa naamini kwamba kumchezesha Aziz Ki inamlazimisha Nabi amshushe zaidi chini Faisal Salum. Na leo akaanza tofauti kabisa, na ni kama vile alikuwa anasikiliza maoni ya watu. Akamweka Stephane Aziz Ki nje, akamweka Khalid Aucho chini, akamweka Faisal Salum juu, na wakawa wanacheza kama wana hang yeye na Babu Kaju Kistuli. Kistuli na Kistuli Salum Abubakar Sure Boy amekuwa na kiwango bora mno, ikamrahisishia Faisal Salum kucheza juu kidogo, lakini mechi ilikuwa ni ngumu sana kwa sababu hata Yanga walikuwa na possess mpira na wale jamani kama walikuwa bado wanaoiogopa zaidi Yanga, labda waliangalia takwimu za Ramadhani Mwaduke alivyokuwa anafafanua zile possession mechi ya kwanza, pili, ya tatu, na ikawa ni ngumu sana. Alivyoanzia nje nafikiri aliona gap liko wapi, na alivyoingia akasaidia sana kuongeza nguvu na akaonesha thamani yake, anafunga goli maridadi, na sio maridadi tu ambalo linafufua matumaini makubwa na wana Yanga baada ya muda mrefu. Wanazima kimya, wanazima yale maneno ya wapinzani ambao walikuwa ni wao ni wa nyumbani tu, kwamba ni kama kibatari, kwamba walikuwa wanasema Yanga ni kama kibatari, wakienda nje tu wanazimika. Lakini leo wameprove right kwamba wao ni wananchi, wana quality nzuri kwenye kikosi, wamequalify kwenda group stage ya kombe la shirikisho. So ni pongezi kwao. Nafikiri usiku ni mrefu kwa wapinzani, lakini siku itakuwa ni ndefu na wiki itakuwa ni ngumu zaidi, manake wengine wale wametoka sare, sasa kichaka cha kujifichia kimekuwa hakipo.
Nimekutana na wananchi Kibandaumiza, wamesema wanaenda kulala airport, wanawasubiri hata warudi wiki ijayo.
Ni haki yao, ni muda mrefu sana hawajaiona Yanga ikifanya vizuri kimataifa. Mara ya mwisho walicheza pia group stage hawakufanya vizuri sana ya kombe la shirikisho. Nakumbuka wakati ule ilipangwa na Rayon Sport, ilipangwa na Gor Mahia ya Kenya, Kogalo, hawakufanya vizuri. Wakawa na kiu ya muda mrefu sana na msimu uliopita baada ya kufanya revamp ya kikosi wakawa wameongeza quality, wakashindwa kufuzu, wakatolewa na Rivers United ya Nigeria. Ikawauma bila shaka, na wakajipanga tena wakaongeza quality kubwa. Bahati mbaya kwenye ligi ya mabingwa wakaangukia pua, wakatolewa, wakaenda kombe la shirikisho playoff, wakaanza kwa suluhu, watu wakaona sasa wananchi ni kama kweli kibatari. Wao wakasema bwana, sikiliza, tunaenda kushinda ugenini. Watu wakasema haiwezekani, kama mmeshindwa kwa Mkapa, ugenini na mwezi. Of course wamekwenda wameshinda, sasa ni wa kimataifa rasmi na ni furaha kwa waende wakalala airport wakafurahi, waende na magodoro kabisa, na uzuri hapo magodoro chapa GSM kwa watayabeba wataenda kulala airport, wanastahili. So hongera kwa wananchi.
Sawa, nikushukuru sana Mwamba Asante.
Shukrani sana.
Karibu Mapembelo Cargo, kampuni bora ya usafirishaji mizigo kutoka China kuja Tanzania, Afrika Mashariki na Kati. Lakini pia tunafanya forwarding and clearing kwa mizigo yote ya bandarini. Huduma zetu ni haraka, salama na zenye uhakika zaidi. Ofisi zetu za Dar es Salaam zipo Kariakoo, mtaa wa Narung'ombe na Sikukuu, jengo la Tropical Center opposite na CRDB Bank, floor namba 6. Tupigie simu namba 0718672194 au 0712337704. Mapembelo Cargo, King of the Ocean.
Unajiuliza namna gani utapata taarifa za michezo zenye uhakika kwa timu zipendazo? Ni rahisi sana. Mpenja TV ipo kwa ajili ya kukupa matukio yote makubwa kutoka kwenye maeneo mbalimbali, mashabiki, wachezaji, viongozi wa michezo, hapa ndio kwao. Sasa tembelea chaneli yetu ya YouTube kupitia simu yako au laptop, andika Mpenja TV ukutane na taarifa kibao za uhakika, kisha bofya subscribe uwe mwanafamilia na bofya alama ya kengele upate taarifa kila inapoingia. Na pia fuatilia updates za taarifa zetu kupitia Instagram kwa kuandika Mpenja TV underscore. Mpenja TV, tunazungumza michezo.